Songa mbele, Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi amepongeza diplomasia ya kisiasa ya Rais William Ruto, akisema imeiweka Kenya katika nafasi ya juu na inayoheshimika kimataifa. Mudavadi amesema katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, juhudi za kidiplomasia za Rais Ruto zimezaa manufaa makubwa kwa taifa, hususan katika kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuongeza hadhi ya Kenya kwenye majukwaa ya dunia. Glory Kathure anaarifu.
Yeye ndiye anaelewa rules.
Akizungumza alipozuru eneo la Nandi Hills kuhudhuria mbio za Tinderet Barngetuny Mountain, Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi alisema kuwa msimamo wa Kenya katika jukwaa la kimataifa kwa sasa ni wa kuaminika, kuheshimika na wenye ushawishi mkubwa. Alisisitiza kuwa sera na mwelekeo wa diplomasia unaoongozwa na Rais Ruto umeifanya Kenya kuwa mshirika muhimu katika masuala ya kikanda na kimataifa.
Watu walikuwa nasema, "Oh, kwa nini rais anatembea, anafanya nini?" Mumeona kwa sababu ya kutembea kwake, mataifa makubwa kama Amerika, hata kama yana mambo tofauti tofauti, yameangalia akasema kwamba kwa Kenya sisi tutazidi kuwa na uhusiano mwema, kwa sababu hawa Wakenya wana heshima wakitembea kule nje, na ndio kwa sababu mambo ya visa haikulenga Wakenya.
Mudavadi alieleza kuwa Rais Ruto ameipanga Kenya kimakusudi kuwa taifa linaloaminika katika masuala ya kidiplomasia, hatua ambayo imesaidia kujenga uhusiano imara na mataifa mbalimbali duniani. Alitaja maendeleo ya hivi karibuni kuhusu masuala ya visa na uhusiano ya Marekani kama ishara wazi ya heshima na imani inayozidi kupewa Kenya kimataifa, akisema hayo ni matokeo ya juhudi za makusudi za kidiplomasia.
A brand for Kenya. Sasa hiyo brand ambayo tunasema kwamba tunataka, we want young men and women with integrity, young men and women who will make sure that the image of Kenya is always protected and held in high esteem in every part of the world that they go to.
Kwa mujibu wa Mudavadi, nafasi hizo ni dhihirisho la imani kubwa na heshima ambayo Afrika na jumuiya ya kimataifa wanayo kwa uongozi wa Rais Ruto. Alitoa wito kwa Wakenya kumuunga mkono rais kikamilifu ili kuimarisha zaidi nafasi ya Kenya katika siasa na uchumi wa kimataifa.
If you have an ID and you have not registered to be a voter, na kuomba tafadhali uende, kwa sababu voter registration is open. IEBC inangoja. Enda uchukue kura, kwa sababu tunataka ushindi wa William Ruto in 2027 usiwe ushindi wa kubahatisha.
Mudavadi pia aligusia uamuzi wake wa kukivunja chama cha Amani National Congress na kujiunga na United Democratic Alliance UDA, akisema hatua hiyo ilitokana na dhamira yake ya kumuunga mkono Rais Ruto katika utekelezaji wa ajenda ya maendeleo. Aliwahimiza vijana kujitokeza kwa wingi kupata vitambulisho vya kitaifa na kujisajili kama wapiga kura, akisema ushiriki wao ni muhimu katika kulinda na kuimarisha demokrasia ya nchi.
Mimi nikavunja chama cha ANC, nikasema kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kazi ambayo rais wetu anafanya asiwe na vizuizi. Mimi nikavunja chama cha ANC, nikaungana na chama cha UDA. I have so much confidence in the job that the president of this country is doing that I have no reason to sit in another party but to work with him in his party. Tuende mbele.
Aliwataka Wakenya kuachana na siasa za ukabila, kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kuunga mkono juhudi za kujenga taifa thabiti, jumuishi na lina.